Ni kwamba wasimamizi wa wakulima wa chai wanahofia kwamba wakulima wako kwenye hatari ya kupoteza mapato kutokana na madalali wanaonunua mazao yao kwa bei ya chini kwenye mashamba ya chai. Wasimamizi hao wanaitaka KTDA kufutilia mbali leseni za wakulima wanaokiuka kanuni zilizowekwa ili wenzao wasipate hasara.
Wasimamizi wa wakulima wa chai sasa wametoa wito kwa halmashauri ya ustawi wa chai nchini kufutilia mbali usajili na pia kubatilisha leseni za kampuni ambazo zimekuwa zikiwanyanyasa wakulima hao kwa kununua mazao kwenye mashamba kwa bei ya chini.
And what we are saying is for the Tea Board of Kenya, because they are the regulator of this sector, to ensure that the Tea Act is followed to the letter. It is illegal for a grower to sell the tea to another person where they are not registered.
Wakizungumza wakati wa kutiwa saini kwa mkataba mpya kati ya viwanda vitano vya chai kaunti ya Nyeri na KTDA huko Ruiru, Kiambu, wasimamizi hao pamoja na wakulima walifichua kuwa madalali hao hununua majani chai kutoka kwao kwa shilingi 25 pekee kwa kilo moja, ambayo ni chini mno.
We are doing more in terms of orthodox. We are doing more in terms of ensure that we put those orthodox lines so that the tea which is required in the market. We also try to open up the African continent market. We have been selling to Benin, we have been to Ghana. We are looking in terms of Morocco. We are looking for registration that we are waiting from Nigeria. And I think when we get that, the 200 million plus people will also form part of our market.
Mwenyekiti wa KTDA David Ichohe pia ametoa onyo la kusitisha huduma kwa wakulima ambao hawajasajiliwa na ambao wamekuwa wakiuza majani chai kwa madalali.
If you go out there and sell outside, it means that you can be sanctioned. Part of it is blacklist you from being part of our farmers. And also there are some criminal elements because some of our workers who are already doing work from our farms are doing this behind the farmer, the owners of the farm.
Ichohe aliongeza kuwa wakulima wa chai wataathirika na sheria mpya ya fedha ambayo huenda ikasababisha kuongezeka kwa gharama ya uzalishaji. Joy Pauline, Citizen TV.